We ni demu, je, unaweza tafutia madhako mzee, mtu mwenye unaweza ita buda ama mtu kama stepdad, unaweza tafutia madhako mzee juu umekuwa ukigrow ukijua umelelewa katika ile familia ambayo ni ya single mother, haujailelewa na buda. Unaamua aje? Unapata mlami, alafu kisha baadaye una connect madhako na mzee mlami aweze kuoleka. Karibu sana ndani ya TTR 254, nyumbani kwa Amazing Confessions and Secrets. Yani karibu ndani ya Tales Tea Room 254, nyumbani kwa Amazing Confessions and Secrets. Leo hii nakukaribisha mtu wangu, keti chini, relax, manake hii story najua kwamba inakufaa wewe kama mtazamaji wangu. Asanti sana kwa kuweza kusubscribe na kwa kuweza kupush within one week, two stories, three stories, and this is the fourth story already tushapita subscription ambayo ni 1000, tunaelekea 1.5. Asanti. Confession yetu ya leo itakutoa Kenya, ikupandishe kutoka all the way from Kenya, alafu ikuingishe pale Germany, ikupeleke Germany kule kule ushago, huko ndio itakuwa ikiishia. Are you ready for this? Na kupeleka nyuma tena sana, na kupeleka hadi mwaka ni wa 2016, 2017. Alright, hapa ndipo stori yetu inaanzia, na leo hii tunamkuta msichana ambaye ni mrembo tena sana. Hapa ndio stori inaenda kuganda. Mamake tunampea jina kama Jane, alafu mtoto tunampea jina kama Nila. Nila aliweza kunichat and Nila, hi, how are you? Ningekuwa najua kusalamiana kwa ile lugha ya Kijamani jamani, ningekusalamia, lakini Nila ako upande wa Germany na leo hii ameamua niaje aweze kupeana confession yake so that watu waweze kulearn kitu. So ndio najaribu kutafuta ile confession yake uweze kujifunza kitu kupitia kwa hii confession. Alright, this is confession yake iko hapa. Alianzia juu, tumekuwa tukichat until ameniachia voice note ambayo this is the chat. So ako all the way pale Germany, na hapa ndipo stori yake inaanzia na kupeleka moja kwa moja mahali ambapo walikuwa wakiishi kabla waweze kutoka Kenya na kuingia Germany, na kupeleka hadi Majei na kupeleka hadi Majengo. Majengo ni mtaa ambao najua kwamba ni mitaa ya mabanda ambayo imeweza kubeba mambo mengi, ikiwemo kwamba unasikia visa vya uhalifu ambavyo unatokea pale town, manake Majengo iko tu adjacent kidogo na Nairobi City, na hapo ndipo utapata kwamba biashara mingi inafanyika. Hapa ndipo dada yetu alipojikuta akiwa mdogo, aliweza kuzaliwa na kulelewa katika mitaa ya mabanda ambayo ni Majengo. Aliweza kuzaliwa kwa familia ambayo alijikuta akiwa yeye na bradhake ambaye ni mdogo, ambaye kwa sasa sio mdogo tena, lakini hiyo wakati alikuwa angali wadogo, na anasema kwamba maisha pale haikuwa rahisi, ilikuwa maisha ngumu. Wakiweza kuona mama mzazi ambaye ni Jane akiweza kujituma sana kuweza kumake sure kwamba wanapata. Ilifika point mamake akawa ni msiki kidogo, ikawa kwamba haizi pata hela za Nila kuweza kwenda shule. So Nila alikuwa amefika form that time alikuwa amefika form 2 na ikawa kwamba aweze kuachia shule pale. Nila ni mtoto ambaye walikuwa na uhusiano wa karibu tena sana na mamake mzazi, ambapo ilifika point watu pale mitaani waliwajua kwamba kama sisters ambao wanakaa mahali pamoja. Manake Nila aliweza kubarikiwa na mwili mkubwa kumliko mamake ambaye alikuwa na mwili ambao ni ule mdogo, lakini mtu angeweza kumwangalia Nila na mwangalia mamake, kwa kweli ungeweza kufikiria kwamba mamake mzazi ndiye firstborn kwenye familia, Nila akiwa wa pili katika ile familia. So Nila alipomaliza alipo drop ile shule akiwa pale form 2, aliamua ni aje, mimi naweza taka kumsaidia mamangu kuweza kutumsomesha brother yetu huyu mdogo, mimi nitaweza kudrop shule niachane nayo na nimsaidie mam kuweza kufanya nini, kumsomesha mdogo wangu, at the same time niweze kusaidia mama kuweza kulipa nyumba yake, manake mamake ile wakati alikuwa ameweza kupatwa na ugonjwa tu ile kama kawaida, kama homa ya mapafu, ile pneumonia, because of alikuwa anahisi kwamba kuna baridi ambayo ilikuwa imemuingia that time. So Nila anasema kwamba alikuwa karibu sana na mama, akamuuliza mama, mbona imekuwa imefikia hii point unapatwa na pneumonia? Mamake akamwambia ukweli, akamwambia kwamba mimi mwanangu, nimekuwa nikifanya kazi ya kudanga kwa miaka mingi. Mimi nimekupata wewe katika kazi ya kudanga, nikapata mdogo wako katika kazi ya kudanga. So hadi wa sasa mimi bado nafanya kazi ya kudanga. Manake alimpata mtoto wake Nila akiwa ngali mchanga sana, alikuwa ngali mdogo, so that's why unaona kwamba wanafanana, unaweza fikiria ni sisters ambao wamezaliwa mahali pamoja, lakini ni mama na mtoto, okay? So Nila alipomwona mamake ni mgonjwa, alifeel kwamba aweze kujua mamake hufanya nini ndio hayo waweze kukula. Mamake akamwambia ukweli, akamwambia kwamba mimi huenda katika vilabu natafuta majamaa ambao wataninunulia pombe, na wakishaninunulia mimi nitaenda na wao nilale na wao, nikishalala na wao nikipata ile hela ndio naleta kwa nyumba, tunafanya nini? Tunatumia. Basi Nila akamwambia mam, I'm sorry for that. Lakini ule wakati kumbuka kwamba katika mitaa ya mabanda mtoto akishakaribia kufika miaka 13, 14, 16 pale 15 huwa ashachanuka. Nila alikuwa ashachanuka akiwa na miaka yake 13 pale 14, 15. Nila alikuwa ashajua, maanake ile wakati akiwa na miaka 13 anasema kwamba Titus, ningekosa hadi kupata ile pad na ingenibidi niweze kutafuta mwanaume ambaye ningelala na yeye aweze kunisaidia ninunue pad. Sometimes tungekosa chakula home, ningeenda kwa neighbor, na nikienda kwa neighbor, neighbor alikuwa anatake advantage because nimekuja kumuuliza anisaidie. Most of men by the age of 13 14 alikuwa ashalala na wanaume na ashajua kwamba hii kitu hufanywaje, hii kitu hugongwaje. Alright? So wakati alimwambia mama yake, mam, naweza taka kujua venye naweza kusaidia, unataka nikusaidiaje? Mamake akamwambia, wewe ni mwanangu, mimi sijui utanisaidiaje, lakini sasa mimi nimeshindwa kukusomesha. Nila akamwambia, mam, najua kwamba umeshindwa kunisomesha, lakini wacha nikwambie, nitakusaidia na nitasoma niweze kumaliza form 4. Mamake akamuuliza, "Ah, vipi, sina hela za kusomesha." Nila akamwambia, hapana mam, usijali, since wako so close na wanaongea, wako so close, they are open to each other. Nila akamwambia mamake, mam, mahali ambapo unaenda kutafuta zile hela nataka nikupeleke pia mimi nikuwe nikifanya ile kazi. Mamake akamwambia, mwanangu, ah, utaniaibisha. Akamwambia, hapana mam, mahali ambapo wewe unaenda tunaweza change station. Nila akamwambia mamake akiwa na 15 years, akamwambia mamake, no, unajua ni aje, tunaweza amua tufanyeje, tunaweza amua tubadilishe maeneo ambayo huwa unasimama tubadilishe. Wakati huo Nila amekaribia ameingia miaka in case that is ako miaka 16, manake at that time alikuwa amedrop pia akiingia form 1, so akiingia form 2, so ikabidi aweze kudrop ndio aweze kutafuta fee. So Madhaka anamuuliza, "Ah, itakuwaje? Itakuwaje? Watu wataniona tukiwa na wewe pale kwa street, mtoto wangu, itakuwaje?" Nila anasema alimwambia mamake, wewe usijali mam, mimi nitacheza kama mimi. Nila ni wale watoto ambao wakizaliwa wakifika miaka 13, 14 wanakuwa na mwili ile kubwa. Ungeweza kumwona ule wakati ungefikiria kwamba ako na miaka 18, 20, 21, manake alikuwa na mwili mkubwa. Basi akamwambia mamake, inakuwaje? Chenye tutafanya mam, wewe unaendanga vilabu za hapa mtaani, mimi mam nataka tupige luku. Mam, nataka upige luku safi, mi nitapiga pia luku safi. So ikawa ni aje, ye anapiga ka miniskirt, mamake pia anapiga miniskirt. Akaanza kumuapply mamake zile ma makeup, anamweka wig, anakaa fiti, anamweka nguo safi, zile za kuonyesha tunyondoo kiasi na ka miniskirt kakuweza kuvutia msee akiwa kwa umbali anamcheki. Huyu ni mtoto anapanga mamake na akapanga mamake akamwambia, mam, umekuwa ukienda kwa zile maloko, saizi sikupeleki kwa hizi maloko za hapa, unajua ni aje, mi nataka niweze kupandisha majuujuu.
Nataka utoke kwa hizi loko because hizi loko ndio zinafanya unaweza kukunywa hizi makali ambazo zinakuvunjavunja mpaka mbavu nini na nini. So chenye kipo, nataka nikuweze kusafirisha nikupeleke kwa baesa zile bigibigi ambazo niko sure kwamba tutaenda tuvune kichele. Hii time mtu huyu anaambia hivi madhake, Nila alikuwa ashaanza kwenda zile za kina jam session. Niko sure kwamba kuna wasee ambao mnanisikiza, nikisema jam session najua kwamba mnaelewa. Jam session ilikuwanga ni ile system ya shule zikifungwa every like sato kulikuwanga na reggae ambayo ilikuwa inaanzishwanga na wale ambao walikuwa unasikianga kina Super Marcus. Niko sure kwamba unaweza kumbuka zile enzi za Super Marcus pale 2012, 2013 mpaka pale 2018, 2019 pale. Zile session zenye ulikuwa unaingia zinapigwa 3 hours. Reggae inaanza kitu kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Reggae ingine mwecheche moto. Ukiingia pale unapata manguna wenye wako pale ni watoto kuanzia age 25 kurudi nyuma. So ile time by age of 15, 16 mtoto alikuwa ashajua kuingia jam session. So hakuna kitu yenye alikuwa anajua ati ni ngumu. As usual wanasemanga kwamba hakuna mkate ngumu mbele ya chai. So mtu huyu alikuwa ashaingia jam session, anajua secret zote za baesa, zile baesa zote zenye zinabebanga wase wazito wazito pale tao, mtu huyu alikuwa ashazijua. Kaambia madha ni aje, leo tunatoka majei, hakuna venye utakuwa ukikunywa hapa kwa maloko hizi mapombe za makatakata ambazo zinakuumiza. Mi nataka nikupeleke zile bukla zenye zina wika tao. Ni aje? Akamdropisha moja kwa moja akampeleka Sabina Joy. Unajua ukisikia Sabina Joy unajua ngani nini? Ile enzi Sabina Joy ilikuwa inajulikana sana na zile ma stripping. Mambo ya stripping by the way ilianzianga kule, zile za kina Lidos, maklabu zenye zilikuwa zinajulikana tao sana, Sabina Joy, Lidos. Ukiingia kule masaa kama saa 3, saa 4, saa 5 huoni kitu, lakini ikigonga saa 6 hapo ndio ulikuwa unaonanga watoi madem madenge wanaanza kuingia stage. Mtu huyu anapeleka madhake pale, wanadunda, wanaingia Sabina Joy. Mtu huyu anaambia madhake ni aje hapa hivi, mambo ni mawili hapa hivi, lazima tutoke na kichele, na tuwezi toka tu na kichele ile design lazima tuweze kupendeza wasee hapa ndani, na kupendeza wasee hapa ndani itabidi tumeweza kujibaia moja moja na tuweze kutulia. Nimekuambia Nila, wale mabaunza walikuwa wanamjua, ni msanii alikuwa anapenda jam session sana, so alikuwa akimwonanga akiingia. So yeye kuingia pale kwenye zile bukla, hakuna mtu mwenye angemkazia pale kwa mlango ati yeye ni mtoi z. So akaingia na madhake. Anasema walipoingia pale na madhake, kitu cha kwanza walipoingia, madhake alishtuka juu hajaiona hivi. Amekuwa akizoea kuona zile loko za pale majei kule ndani ya ghetto, lakini hapa mtoto amemleta moja kwa moja mpaka stage, mahali ambapo ikifika saa 5 saa 6 stage watu wanaanza kuingia wakiwa ndedhe. Hapa hivi mtu yeye anakuja, kumbe alikuwa asha organize, ashajua everything venye kunaenda. Akaenda kwa manager, mtu huyu ni mrembo, mtu huyu ni msupu, akona ikwela fiti. Akaenda kwa manager akamwambia ni aje, mi nataka kuhustle, niko shule kiasi bado na hustle, nataka kuhustle, si mniruhusu niingie stage. By that time at age of 16 Nila alikuwa ashajua kupanda stage, kunengua na kuweza kushika ile pole, kuweza kuzunguka nayo akistrip uchi wa mnyama. Anasema hapo ndio alijua kuvaa mpaka thong na kuweza kujua masweeps na slides zote za ile pole. Madhake akiwa pale kando, anasema alikuwa anamwangalia anacheka, huyu ni mtoto nimelea, lakini alikuwa pale stage anapendeza wasee. Anasema by the moment alienda pale akapiga raundi ya kwanza, kushuka kwa ile chuma chini, kuangalia kando, kulikuwa na majamaa walikuwa washashika do wanataka kumwekelea. Mtoi alijituma. Nila anasema nilijituma sana. By the time naenda kudrop chini, nikienda kukaa pale kwa chuma, nimeshika chuma, miguu nimeiachilia part, wase walianza kunidropia do. Ile do walikuwa wanakujanga wananiekea kwa thong hapa kando. Huyu ni mtoto mdogo, kumbuka kwamba nyondo ndio zimetoka, so ni kitu kali, kila mtu anammesea. So wase wanatoka kule wanakuja wanamwachilia mado, wale wa kumguzaguza, wakutaka kumguza tunyonyo, wakutaka kumguza kadhambudha kiasi, walikuwa wanakuja wanamwekea do. Madhake ako pale anacheki, ikawa kwamba ana introduce madhake kwenye stage at age of 16. Nila anasema alianza kupiga pale Siku ya kwanza alitoka pale ile stage akishuka chini, alikuwa ametoka pale na thao zake tatu. Akakuja akamwambia madha, juu nimekuintroduce usiogope, anza kujuana na watu. Na hapo immediately madhake zile thao tatu zenye walipata, walichukua thao moja wakaekelea, wakaenda wakabuy pombe ingine wakaongeza kwa meza, mtu wake akiendelea kuwa pale stage. Alright? So pale madhake anakunywa na madhake anasorora kando kando kuweza kuona nani wako pale ndani. Nimekuambia madhake alikuwa bado kitu chuma that time, so mtu angemwona still angemmesea. So madhake anamletea pombe pale, anakunywa, mtu huyu anakuja anatulia, anatulia naye anamwambia, "Mam, umecheki venye kunaenda, unacheki venye hapa wase wanafanya?" Madhake akamwambia, "Yes, nimecheki. So kitu chenye kipo, kabla tutoke hapa, hebu tubonge na bosi wa hii klabu." Wakaenda wakabonga na bosi. Mtoto anaenda kuintroduce madhake kwa bosi kama friend yake, hamuintroduce kama madhake. Madhake akaambia bosi, "Naweza taka hii job ya kuingia hapa kwa chuma, nitapata?" Bosi akamwangalia akamwambia, "Ni fine, utaingia, haina shida, unaweza taka kukaa mlini." Ikawa kwamba every Thursday and Friday usiku, Thursday na Friday kuamkia sato wakuange pale. Ikawa kwamba ameintroduce madhake kwa job ya stripping, wote watakuwa wanapiga chuma wakitafuta do. Huu dem ako na akili, anatafuta do za kumfanya nini? Kuweza kwenda kumpeleka shule, amalizie shule. Mind you, mtoi alitokuwa anatoka kwa ile chuma, anatoka akiwa na thao mbili ama tatu, anajisundia. Kesho ukimwona ako class, hungeweza kujua. Mchana ako class, jioni ako stripping. Nila anasema ilikuwa inafika time, ikifika Thursday alikuwa anafanya preps zake kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Ikifika ni saa 3, saa 4 anashika njia Majei, nimekuambia Majei na tao sifa. Anashika njia anaingia tao, akiingia tao directly saa 6 nitakanimpata akiwa stage. Anaingia stage, anapiga show zake kuanzia saa 6, saa 7, saa 8. Ikifika saa 9 anadondoka, anakuja anatulia, analala kiasi, akuja bonge na madhake. So ikawa kwamba wakifika pale wana swap na madhake. Madhake anaingia stage kiasi, ya anatulia. Madhake anabangaiza pale stage, anashika zake, akishuka mtu huyu anapanda. Watu wakwaijua kwamba Nila na Jen ni mama na mtoto, lakini wote walikuwa pale kwa Paul. So ikawa kwamba wameanza kucollect do, na ikawa kwamba Nila amejirudisha shule, akapiga form 2, akapiga form 3, akapiga mpaka form 4. Anasema anaenda kufanya exam kaa kesho, leo usiku ako stage ana perform na anaperformia wanaume, na pale angetaka kulala na mwanaume, yeye alikuwa ameweka rate card yake kama kitu ingine bigi sana, hungeweza kwenda na yeye with less than 5000 c. Kwa nini? Alikuwa mjanja sana kwa kichwa, alikuwa anatafuta do amalize chuo, only thing amalize chuo. So ilikuwa kwamba sometimes angeenda apate mtu amepiga show pale stage, msee amekama amemwambia ni aje, si tunaweza flows na wewe, si tunaweza tuende tu rab rab kiasi. Alikuwa anamwambia ni aje, hapa lazima unipige kapa zangu ngapi, unijenge kapa zangu tano, na akimjenga ilikuwa wanaingia na wakiingia, unajua kabla aingie pale kwa bosi ataacha kitu 1500, bosi ampeke jafiti, waingie pale wapige kitu alafu wachomoke. And mind you, atatoka pale aoge, kesho asubuhi ako class anamsikiza mwalimu, anaandika notes zake, ana note kila kitu mwalimu anasema. At the end of the day anatoka shule, mtu akuwa ijua kwamba mtoi ikifika usiku wa manane anaendanga kustrip kwa club kuweza kusaidia mamake kufanya nini, kupata do ya kumsomesha. Alright, alimaliza form 4 akiwa na one of the best grades by the way. Alitoka pale akiwa na C plain, mtoto ambaye kila usiku every Thursday and Friday alikuwa anaingianga pale stage kwenda kuperform. Ikafika point pale penye walikuwa na perform, ikawa kwamba watu wameanza kuwa notice. Akaambia madhake ni aje, "Mam, mimi sasa hatutakaa na wewe hapa since nimemaliza shule, hatutakaa na wewe hapa, chenye kipo mimi nitatoka, mi nitaenda klabu ingine." Akaingia Lidos. Watu wa Lidos ni aje? Akaingia Lidos. Kuingia Lidos, kumbuka kwamba amemaliza form 4 akiwa ni chuma wanga inawaka, akipita hivi macho akiteremu. Sasa Akienda kila mtu macho anamsukumia. Akaingia Lidos, ameacha madhake akiwa pale Sabina Joy anapiga zile mastrip zake pale kwa Paul pale. Sasa kumeanza kupungukiwa kichele, wasee, Lidos imefunguliwa, kila msee ameanza kumove, wanaingia Lidos. Wakaingia Lidos, yeye ameingia Lidos, ameacha madhake akiwa pale. So madhake akiwa kule, Nila anasema kwamba madhake alifika mahali akaanza kulearn vitu. Akiwa pale pesa ilianza kupungua. Sa pesa ikianza kupungua itakuwaje? Lazima ukuwe mjanja. Madhake akaenda akatafuta msei, akamuuliza ni aje, mi naweza taka kuwa nateka hawa wazae pale, kumebakia wazae wazae mabombe mabombe fulani ambao wapendi mambo mingi. Nila anasema madhake alienda akatafuta msee, msee akampea dawa ambayo unasikia inaitwa devil's breath, ambayo inaitwa kwa kizungu inaitwa kama kitu kama scopolamine, ambayo watu wanaijua kama devil's breath. Madhaka akatafuta ile dawa. Ile ni dawa ambayo sio nzuri, ni dawa ambayo msee akikuguza, mi sijua anafanyangaje, hiyo siwezi jua, lakini sasa hapa hakutupea secrets venye walikuwa wanafanya. Madhaka akatafuta ile dawa. So ile dawa ni aje? Ni yake hawa wazae, alafu hawa wazae wanandenga, mzae anachukua tu pini yake nini, anaingia bankiko, anamtolea cheda nini. So ilikuwa ni hivyo. Mtu huyu amehepa, ameingia Lidos, madhake amebakia pale ili aanze kutumia ile devil's breath kuweza kufanya nini? Kuanza kupora wazae. Madhake hakutaka vijana, alitaka wazae, na anasema pale kwa kweli madhake alianza kuvuna, madhake alivuna na ile dawa alivuna na ilimsaidia by that time wakahama kutoka majei, because the more unafanya hivi, hapa ni kupora wasee, unapora, because the moment umekea mtu hii dawa ameweza kuifeel, nerve zake za system ya kuweza kufikiria haifikirii, na system yake isharusha rada, anaweza kupea pin yake, anaweza kupea ATM card yake, hafikiri anything. Na hapa ndio ujanja mamake akaanza kutumia. So madhake ikawa kwamba akitokanga stage anatafuta mzae mmoja pale, anaona ule mzae anapiga sherehe vizuri, ananua matei, ule ndio alikuwa anaendea, anaenda anamwekea ile dawa, anampulizia, inakuwa ni aje, wanatoka naye hapo moja kwa moja, anaenda anaanza kutoa do. Nila anasema for the very first time madhake kuna siku alikuja nyumbani akiwa na 30K. Akamuuliza, "Madha, umetoa wapi?" Akasema, "Ha, nimetoa mahali fulani, kuna jamaa aliingia tu kwa bank akanitolea do na nikaisunda." Mtu akamuuliza, "Ai, madha, ni aje hii do, kwani unapataje hii design?" Hapo ndipo Nila anasema alianza kujua dawa ambayo mamake anatumia ili kuanza kutoanisha wasee. Ikawa kwamba sasa hawalali na wazee ni kuanza kutumia hii dawa. Madhaka akampea pia hiyo secret, mtoto akachukua ile dawa akaingia nayo Club Lidos. Akiwa pale stage, mind you, watu wanakuja wanaserereka, wanataka kumuona venye ako pale kwa pole, anazipiga, anazunguka nazo chini juu, mguu wa part kiasi, anazunguka, wase wana celebrate, oya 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 oya, Nila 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 Nila. Na as usual, ukicelebratiwa sana, kuna msee anatokanga kule anajifeel, na mi nataka kupunguza hii kelele, anakuja na kichele kuweza kuachilia pale stage. Nila akiwa ameshika ile pole, alikuwa na zile zake, ako na ile ndumba, lakini sio dawa. By the way, for your information, devil breath sio ndumba, ni dawa. Wengine watasema kwamba ni ndumba, sijui ni dawa ambayo pia niko sure kwamba madaktari mko hapo mnanisikia, mnaijua. So ule jamaa kikampani anatoa do, anamwekea pale, anamguzaguza nini. Kumbe msichana alikuwa mjanja, kwa ameshachukua ile dawa, kuna venye alikuwa anaishika, kuna venye alikuwa anaifanya, because there is a high way that ile dawa ukishika kwa mkono kuna venye pia we inaweza kuaffect. So sijui alikuwa anafanyaje, lakini hapo siwezi jua alikuwa anafanyaje, but alianza kuteka wale wasee ambao wanakuja kumwekea do. Wase wanakuja wanamwekea do, wanamwekea do, ana mark mmoja ama ana mark wawili, akimark hapo ndio dada yetu akaanza kupata do. So hapa wewe utakuwa unakuja ukiniekea do, Utaendelea kutoa mpaka zile zenye ziko kwa wallet. Msichana mjanja anavuna pesa mbele ya stage. Yaani jamaa anakuja anatoa tu do, anatoa do, anatoa do, anatoa do. Kesho yake ikifika, mtu akimuuliza ilikuwaje, anakuambia mi nilikuwa stage, nilikuwa na strip, so we mwenyewe ndio ulikam ukanipea do, hakuna mtu mwenye alikusukuma kunipea do, everyone was there. Utampeleka wapi? Hakuna mahali utampeleka. Ujanja mtu wangu. So akiwa pale wakapiga, ikafika point watu wakawajua, ikawa kwamba watu wamemjua pale Lidos, huyu mdem kuna venye anatumia mandumba, hapana, mambo si poa, watu wanamlia sana. Akahepa madhake kule, watu walikuwa washamjua pia, akahepa kule mtaa, watu washaanza kuwa sense, wakatoka kule wakaingia Kibich. Wametoka all the way from Majei wameenda kuishi Kibich. Kibich pia kumbuka kwamba Kibich na Tao si far pale Mbagathi kidogo pale pale Nairobi Hospital, pale ukiingia maeneo ya Kenyatta Hospital kidogo hapo chini uko Tao. So akaenda kuishi Kibera. So hapa hivi wakaanza kustrategize, wakaamua ni aje, sisi tutabadilisha mitaa, haturudi tena Lidos na haturudi tena kule kwa Sabina Joy, tunabadilisha mitaa. Ikawa ni aje, wakaambiana sasa ni tuanze tutafute wazae. Huyu ni madha na mtoto wake, wanaanza kutafuta wazae. Wanatafuta wazae wapi? Inabidi so wako Kibera, hawaingii Tao, wanaingia Kilimani. Kilimani kuna places zimetulia, kuna ma hidden gems zingine ambazo ni za wazae tupu, huko ndio wanaingia. Wakapata place mahali ambapo sasa kuna Walami, kuna Waafrika, mahali ambapo hakuna mziki wa juu na hakuna mambo huo sijui na mbwembe mingi. Reggae ndio inapigwa pale, ile reggae imetulia, zilizopendwa zimetulia. Wakapata pale, kaenda wakapata club moja pale, wakaingia tena. Huyu ni mama na mtoto wake, lakini ni marafiki wa chanda na pete, wanakaa pamoja wakipiga luku safi. Wakaingia pale Kilimani, wakapata one of the hidden gems, wakaanza kukaa pale. Wakiwa pale wakachange system. Kumbuka kwamba kule walikuwa wanatumia ile dawa ya devil's breath. Hapa hivi lazima waanze kutulia, waanze kupimia pimia, wajue ni aje. Wakiwa pale, kumbuka kwamba mtoto wetu alimeweza kumaliza shule, Nila alimaliza shule, so ni aje anatafuta venye atapata jobo ama apate kwenda kampo. So mambo ni mawili. Akiwa pale anaangukia kimzae, mzae fulani ameuza kahawa yake kule Murang'a, kahawa ameuza, amekuja kupiga sherehe, ako na maploti zake pale pale Kilimani, amekuja kupiga sherehe kwa ile bukla. Mtoi anaangukia ule mzae. Mzae mtoi saa hiyo time hiyo ako na kitu anaelekea kitu 19 20 years pale, anakutana na mzae wa kitu inaelekea kitu 40, 40, 46 akielekea pale ma 50, anakutana na mzae. Ule mzae anakuwa baraka kwake. Kumbe ule mzae anakuanga na hizi nyumba za rentals ambazo ni ma BNB na ni zile BNB za high end, zile ma BNB zenye wazungu ndio huu haya. Alright? So huu mtu huyo anaanza kubonga na huyu mzae, wanasikizana, wanaongea, wanaongea. Madhake ako pale, madhake ametulia tu, ye kazi yake madhake alikuanga ni ule wa kuangalia deals kunaendaje, mpaka kwanza aanze kujua mahali mtoto wangu ameingia, ndio aweze kuingia kwa ile shimo. Mtu huyo anakutana nao mzae, huyu mzae wanaingia na box. Nila anasema huyu mzae alikuwa na deals fiti, akaambia mzae, ni aje, mi natafuta jobo, nimemaliza shule, madhangu mazee, mi nilizaliwa mitaa ya mabanda, nilizaliwa slums, sijaiona budangu. Madhangu amenilea na shida mingi, so hata ukiniona hapa kwa bar mimi natafuta tu mtu mwenye anaweza nisaidia jobo. Ule mzae akamwambia ni aje, si nikupee job kwa BNB zangu, ukwange ukinioshea BNB utakubali? Akamwambia ah, hivyo tu, yes, nitakubali. Ule mzae anamwambia anampea kazi kwa zile BNB, anampea. Nila anaanza kufanya kazi kwa zile BNB zake. Hiyo ni after sasa wamekutana pale, mzae anaanza kumbefriend akitafuta nini? Anatafuta kuweza kumpiga kakitu, lakini sasa kabla ampige kakitu lazima aweze kumpanga Nila kwenda life fiti. Nila anapewa job pale kwa zile BNB na anaanza kulipwa something like 14,000 per month. Kazi ni nini? Kuosha zile ma bed sheets na kuweza kupanguza zile nyumba, kuweza ku make sure kwamba ziko clean. Akiwa ameanza ile kazi, one of the BNBs ambazo alikuwa anaosha, anakutana na mlami. Mlami fulani walikuwa na event za games. Wapi? Pale Kasarani. Wamekam zile ma event za magames nini na nini, ule mlami amekam pale, wanakaa pale. So wako na games Kasa na wako na games zingine wapi? Pale Ngong Road. Na zile nimekuambia zile BNB ni high end. Zile BNB ni zile zenye unasikianga unalipa something like 8 to 10 Gs hapo kuweza kulala. Hapo ndio sasa dada yetu anapata job, anaanza kufanya, anakutana na ule mlami. Inakuwa ni aje? Ule mlami anamkufia. Ni ule mlami anapenda madark skin wa Kenya. Anaangukia nani? Anamwangukia Nila. Nila anasema, "Mungu wangu, hii nayo napita nayo." Nila wanachukua namba, wana exchange. Ule mlami anatoka, anaenda mambo zake za ball, anamwambia, "Niko hapo for some time, for like a week." Nila that time kila siku anakujanga wanakutana, kila siku anakuja wanakutana. Nila anaenda anamwambia mamake, "Hey mom, mimi nimeangukia. Kuna mlami amenipenda. Mahali nienda kutafuta jobo, mlami amenipenda. Mom, nifanyeje?" Mamake anamwambia, "Usijaribu kupeleka kule ukora. Zile vitu zenye tumekuwa tukifanya mtoto wangu, labda Mungu ameweza kukufungulia milango." Ah, mama, mtoto anamuuliza, "Ah, mama, si huyu tumpige tu ile dawa yetu alafu tujue tumtoe kichele." Mamake anamwambia, "Zii, usimpige dawa, we msikizie." Nila anasema nikaanza kusikizia ule mlami. Kumbe mlami amekuja Kenya sports na amekuja pia kutafuta bibi. Wakimaliza zile sports, mlami akamwambia, "Ni aje, mi nimekulike, so chenye kipo mi naenda, lakini kienda, let's keep in touch in communication." Mlami anatoka anaenda, Nila anabaki akifanyia pale ule mzae kazi. Ule mzae anawinda Nila, lakini Nila anakuwa mjanja. So Nila akafanya pale ile wiki yenye mlami alienda, akafanya pale wiki ingine, akafanya ingine, mwezi ikaisha, akapata salo yake. So wakati alipata salo, mzae naye anamuwinda aweze kulala na yeye. Demu ameanza ku dodge. Kumbe Mungu alikuwa anamfungulia milango yake. Ule mlami wakati anaenda, anakaa mwezi moja, anamwambia Nila, "Ni aje, mimi nataka kurudi Kenya. I want to come back to Kenya and I want you." Mzungu anakam all the way from Germany, anakuja, anarudi, special occasion yake ikiwa ni kwamba kumeet Nila. Anakutana na Nila, Nila ana organize venye watakaa. Nila anaachana na ile job ya ule mzae. Nila anamtafutia mahali kwingine ambapo atakuwa enda spend time. Wanaenda pale, wanatafuta pale nyumba moja safi pale Ngong Road inaitwa Kasamia. Wanaenda pale, wanachukua BNB safi. Mlami anakuja, amekuja siku 5. Anamwambia, "Nataka kuona madhako na nataka pia nione life yenye mnaishi." Nila anampeleka mlami moja kwa moja mpaka Kibich. Anamwonyesha life yenye wanaishi, anapata yenyewe wanaishi mitaa ya mabanda, kwa kweli wanaishi mageto, mageto ndani, mahali ambapo kila mtu kichwa imelipuka. Anamwingisha pale. Watu wanaona Nila ameingia na mlami. Ni aje msupa, umekam. Nila sio mtu alikuwa anapenda maneno mengi, anaingisha mlami kwao. Mlami anafurahi, anakaa. Mlami anamwambia, "This is the life I wanted and I want you to come out of this life." Anamwonyesha madhake, anamwambia, "Huyu ni mamangu na bradhangu." Mlami anamwambia, "Okay." Wakirudi hivyo, zile siku 5 ni aje, kuna happen aje? Kwani unafikiria ni bure? Wana cable vibaya na ule mlami, wana cable vibaya. Kumbe ile time wana cable, Nila alikuwa ovulation. Alright? Anashika ball ya ule mlami. So mlami anamaliza, mlami anatoka, anarudi kwao. Mlami anamwambia, "Within, lacha nianze kukusaidia uanze kuprocess." Nila anatafuta passport. Nila akiwa kule kutafuta passport, anasaidiwa na ule mlami, anamwambia, "Ni aje, nataka kutafutia visa, utakuja kama mtu wa sports, na unakuja wapi? Unakuja Germany. Ukikam Germany, unakuja ukiwa kama mtu wa sports, kama dancer." Nila anafanya hivyo, ana organize mambo na passport kama kawaida, mlango ya nyuma inatoka haraka.
Visa inaanza kutafutwa within like 3 to 1 month inapatikana. Okay, inakuwa ni aje? Nila ile time anatafuta visa, inakuwa mwezi umeisha, anasikia akona kuna kakitu amemiss siku zake. Anapiga mlami, anamwambia, "Hey, manzeni, kama nimemiss siku zangu sijui ni nini." Mlami anamwambia, "Don't worry, it will be okay, umepata kila kitu eh." Wana organize, mlami anarudi. Within like 3 month to 4 month Nila alikuwa ashahalalisha, manake jamaa alikuja wakahalalisha mpaka ndoa. Hawa sio wanafanya hizi vitu haraka, wakahalalisha mpaka ndoa, madhake nini, wakapanga. Nila ikawa kwamba anasafiri na kuingia Germany. As we speak, ako Germany, akaanza maisha yake Germany. Akiwa Germany, ule mzee wake, bwanake Nila ni mtu ambaye anajuana na wazee wengi kule. Akiwa kule, Nila akamwambia, "Mamangu nimemwacha nyumbani, anataabika." Mzungu akamwambia kwamba tulia, tutajua venye tutapanga mamako. So wakiwa pale ikawa kwamba ni masherehe wanapiga zile sherehe, mlami anaonyesha Nila mama chum nini nini, na kabol kanaendelea kugrow. Anamuonyesha mahali wanapiganga sherehe, mahali wanaenda kwa kukunywa, mahali watafanya mabirthday, mahali wanafanyanga mawedding, wana attend zile zote. Siku moja Nila akiwa ameenda kwa wedding moja pale, kwa ile wedo kuna mzee ambaye anakuanga beshte yake sana, bwanake ashaimcheki pale kwa klabu vilabu kadhaa. Huyo mzee anakuanga peke yake. Nila anaapproach huyo mzae, anamwambia, "Ni aje? Mi naitwa Nila, huyu ni bwanangu, so nimekuwa nikucheki ukiwa alone, mbona unakuanga alone?" Jamaa akampea secret yake venye kulienda ni nini. Nila akamwambia, "Ni aje, unaweza tamani msichana kutoka Kenya?" Bas mlami akamwambia, "Ah, si ndio, si hata wewe ni Mkenya na kuona wewe mrembo, siwezi kataa." Nila anachukua nambari ya mamake, anachukua ile mlami, wana exchange, anatumia madhake, anamwambia madhake, "Hebu chat huo mzee, hebu mwingishe box." Anaingisha ule jamaa box, jamaa anakubali madhake. Inakuwa ni aje? Madhake amefall in love na beshtake ule mzee ambaye Nila alimuapproach. Inakuwa kwamba wameingia in love. Inakuwa ni aje? Wameanza kupanga, lakini chali yake Nila hajui kwamba Nila ako na mpango wa kuvuta madhake kuweza kumconnect na ule beshte yake. Wakiwa in process, madhake anapigia Nila simu, anamwambia Nila, "Hey, ni aje, hata mi passport nimetafutiwa, so ni visa ni nini." Wanaanza kuprocess. Nila akiwa majuu, all of a sudden mamake anadunda, anaingia mtaa, anaingia majuu. Halo, chali yake Nila anashtuka kiasi, anashindwa, "Ah, madhako amefika, kwani kulikuwaje?" Nila anamwambia, "Niliona ni vizuri tuweze kuconnect jamaa beshte yako na madhangu." Bwanake anacheka, anakuwa na furaha kwamba Nila ni mjanja, ameanza kuvuta watu wake kuingia wapi? Kuingia pale Germany. Alright, inakuwa kwamba ndo walikuwa washahalalisha kile kitu imeshafanywa. By the way, for information, unasikia kwamba Germany ukiwa na ball unakompensetiwa, huo unalipwa. Sijajua vizuri sana, kama uko Germany tuambie kunaendangaje. So as we speak, madhake ako majuu, mtoto wake ako majuu, wakavuta kale kabradha kao, wanakaa wote majuu. Walianza kwa kudanga, wameishia kukaa majuu, wako Germany kule mashinani, huko ndio wanaishi. Dada yetu alipofika kule alienda akasoma mambo na nursing. As we speak, anafanya mambo na nursing and she earns more than 300 Gs per month. A successful story. Sometimes inaweza anza vibaya na ishe vizuri, na sometimes inaweza anza vibaya, ianze vizuri na ishe vibaya, lakini kila wakati tunataka kwamba ikianza vibaya jo, wacha ishe vizuri. Kama Nila na mzazi wake na brother yake walianza vibaya, kwa leo imeweza kuishia pazuri. Asanteni sana watu wangu kuweza kunisikiza kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Imekuwa one of the best best confession ambayo ilikuwa successful mwaka huu ambayo tumeweza kuifanya. Nasema asanti sana mtu wangu kwa kuweza kunisikiza. Jamani, tunapomaliza, Ni subscribe yetu, ulike, na kama uko na story kama hii yake Nila ambaye ni successful, confession ambaye ni successful, jamani, ingia pale nipigie simu. Nambari yangu ya simu nimeweza kuwekea hapa, itakuwa nzuri tukiweza kuongea pia, tuweze kusikia yako iko aje, si ndio? Mtu wangu, nakupenda, God akukeep until tuweze kukutana tena pale Samburu mwezi wa 10. Jamani, nahitaji support yako, nishikilie mkono, manake tunaenda kufanya pale charity event. Kama unaweza taka kutusupport, bila shaka nambari yangu ya simu iko hapa. Asanteni sana watu wangu, si mi husema kwamba tukutane kwenye next episode, na ikishindikana tena sana, tukutane pale Galilaya. Kwa heri.